Lakini lengo kubwa la kampeni hii ambayo imeanzishwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwanza ni kuisupport serikali, lakini kutoa elimu kwa umma kwa nini sensa inatakiwa kufanyika. Lakini jambo la tatu, wote tunafahamu sensa ni msingi wa maendeleo ya taifa, lakini sensa ni kielelezo cha maendeleo ndani ya nchi yetu. Hivyo niseme vijana wengi wanapaswa kupewa elimu juu ya sensa, lakini vijana walioko hapa baada ya kupata maudhui ya sensa, lakini baada ya kupata elimu kutoka kwa wataalamu wabobezi serikalini ambao wataenda kufundisha masuala ya sensa, ni imani yetu watarudi katika maeneo yao, mitaa, katika kata, katika matawi na mashina yao, kwenda kutoa elimu ya sensa na kuhamasisha wananchi kwa ujumla waweze kujitokeza. Lakini jambo la tatu, kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishatoa wito na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kuhesabiwa. Sasa niseme kuna baadhi ya maeneo sensa ya mwaka 2012 kama tunakumbuka, wapo watu ambao hawakujitokeza kwenda kuhesabiwa, na madhara yake yaliyokuja kutokea ni kwamba maeneo yalipata huduma kwa uchache, fedha zinaenda kidogo kwa sababu watu inaonekana namba yao ni ndogo. Vituo vya afya vinavyojengwa vitajengwa kwa idadi ya watu. Kama ni madarasa kwa elimu, yatajengwa madarasa machache kwa sababu watu wataonekana ni wachache. Lakini kuna miundombinu ambayo inajengwa maeneo mbalimbali, lazima ikidhi idadi ya watu wa eneo husika. Hivyo nitoe rai na wito kwa Watanzania, hasa vijana, kwamba tujitokeze kwa wingi, twendeni tukahamasishe kwa nini serikali inataka kufanya sensa, na tutoe elimu kwa umma kwamba sensa ni msingi wa maendeleo, na serikali ili iweze kupiga hatua kubwa ya maendeleo lazima ijiridhishe na itambue ina idadi ya watu wangapi, wazee ni wangapi, kina mama ni wangapi, vijana ni wangapi, watu wenye mahitaji maalum ni wangapi. Mmoja wa vijana tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunashirikiana na serikali, tunashirikiana na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunawaelimisha Watanzania, kwa sababu bila kutoa elimu watu hawatatambua kwa nini kuna sensa. Ndio maana katika hili tukio la leo unaona kuna wasanii wa kizazi kipya wengi ambao ni vijana.
Bana kwenye maji, si unajua maji ni muhimu? Eh bana, hebu nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Eh bana, kwapa safi sio safi? Maji yanahitajika, uongo? Tutaoga, tutakunywa, tutafua, tutayaoga vile vile. Bana kwenye elimu si unajua ni bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita. Sasa tunataka hadi chuo kikuu, lazima tujue watu wapo wangapi ili unapiga bure kamseleleko.
Iyo situmane fomomento maiguru izidaba.